Ni Jumatatu, Juni mosi mwaka huu wa 2026. Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji wetu popote pale ulipo, zifuatazo ni habari za saa kutoka hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Mimi ni Isaac Mpayo, karibu. Unaweza kutufuatilia hivi sasa mubashara Facebook au YouTube, anwani ni ITV Tanzania. Wakati ujenzi wa daraja la Jangwani ukiendelea katika eneo hilo, watembea kwa miguu wanasisitiza umuhimu wa kuwekwa utaratibu mzuri utakaodhibiti waendesha bodaboda kupita katika eneo la watembea kwa miguu hasa siku za wiki, hatua ambayo imekuwa ikisababisha usumbufu kwao.
Usalama kidogo naona umezingatiwa, japokuwa kuna wakati boda wana shida sana. Umeona hizi njia ambazo zimetengwa kwa ajili ya sisi watembea kwa miguu, boda pia wanakuja kupita huku huku. Hii inahatarisha sisi. Yaani kwa sababu gani? Wewe unaweza kuwa unapita hapa, boda naye huyo hapa. Mwingine naye anatoka mbele yako. Umeona? Da, sasa inakuwa shida sana kwa sisi watembea kwa miguu. Inatubana sana. Ningeomba wito wangu wangejaribu kuzungumza na boda boda kidogo, wapite njia walizotengewa wao kama wao.
Kusema kweli, kwa sisi watembea miguu, hawa bodaboda wanatunyanyasa sana. Barabara yao ile kule, sisi barabara yetu, lakini utakuta wao mara nyingi wanakuja wanapita huku tunapotembea sisi kwa miguu. Sasa kitu kama hiki mimi niliomba serikali tufikirie.
Usalama upo vizuri kutokana na barabara jinsi inavyojengwa na hii barabara ambayo ni kama emergency. Ipo vizuri kwa ujumla kusema kweli. Mazingira yapo vizuri na kama tunatembea vizuri kwa mguu, ndoka fresh nini. Ila hapa kwa usalama upo. Changamoto labda kingine, kwa mfano kama siku kama leo hapa kidogo afadhali kidogo. Ila ikifika kama kwa mfano siku kama ya kesho kidogo na kama nani foleni kidogo hapo katikati hapo kupishana hapo. Kidogo ndo changamoto.
Uongozi wa mtaa wa Kimamba, kata Makurumla Magomeni, umesema kupitia ushirikiano na wakazi wa mtaa huo wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuchangia kupungua kwa matukio ya kihalifu yaliyokuwa yakitokea mara kwa mara mtaani hapo.
Ulinzi na usalama mtaa Kimamba upo vizuri, tena vizuri sana, nikiongozwa na mimi mwenyewe mwenyekiti wa ulinzi na usalama mtaa huu. Nimehakikisha ulinzi unakuwa madhubuti ili wananchi wapate kuishi vizuri, wakorome tu, huku mengine nje yanaendelea kwetu sisi, na mimi mwenyewe nalinda, sio kama labda na giza jeshi, nimo kuhakikisha mtaa unakuwa salama, na hilo nashukuru. Mimi hata wenye vitu wenzangu nataka kama wanataka mbinu waje ni washauri. Nimetumia mbinu gani kuhakikisha wale wezi sio wanabaki, wanaondoka kabisa. Mimi wanaondoka.
Mara ya kwanza hali ilikuwa ni mbaya sana, hali ilikuwa ni mbaya mno, watu walikuwa wakiibiwa mchana na usiku, walikuwa wakiibiwa mchana na usiku. Kwa hiyo sisi tulichukua jukumu la kuungana na serikali yetu sisi, na tunaendelea kufanya kazi na mpaka leo tunahakikisha swala la ulinzi linaenda vizuri.
Na baada ya timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17 Serengeti Boys kuandika historia ya kufuzu kucheza fainali ya kwanza ya AFCON chini ya miaka 17 dhidi ya Senegal, wadau wa soka wametaka taifa kujenga msingi madhubuti utakaovilinda na kuviendeleza vipaji hivyo ambavyo mara nyingi vimekosa mwisho mzuri kama msingi wa timu bora ya taifa ya wakubwa.
Kwa sababu ukiangalia kweli michuano ya watu wakubwa hatufanyi vizuri, ila michuano ya watoto tunafanya vizuri. Sasa kama tumeona kwamba hichi cha watoto kinafanya vizuri na hao wakubwa hawafanyi vizuri, tuwekeze nguvu nyingi wapi? Kwenye hawa vijana, sababu tuwatengeneze, tuseme sijui kuwapa sumu kwamba bana sisi tunataka muendelee hivi hivi mpaka mtakapokuwa mmeenda hata kwenye hizo timu zenu za vilabu huko popote mtakapokuwa mmeenda. Lakini.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Kumekucha Kishindo itafuata hivi punde ikiongozwa na Halfani Abdulkadir. Mada walioiweka leo ni ubuyu na fursa za kidigitali. Asante, endelea kuwa nasi.